Mic yako hii.
Bana.
Yeah.
Ba vipi bwana?
Eh bana, kama kawa Nyayo Toes in the building.
Salute sana mwanangu.
Over.
Over. Naona mkono mwenenu bwana, eh? Songa, mambo vipi?
Bwana poa poa Dula, mambo vipi ndugu yangu?
Mambo poa kaka. Siku nyingi kidogo tujaonana bwana.
Muda sana, ni muda mrefu lakini tupo.
Yeah. Mbanga mbanga zimetokea nyingi sana hapa kati. Toto Motra akanyia kidogo. Ulikuwa wapi kaka mkubwa? Naona umekuwa mpole yani.
Nipo. Unajua sisi kama sasa hivi tulikuwa katika harakati za kukamilisha albamu ambayo iko tayari ya Kikosi Kazi, ndio maana unaona hata asilimia kubwa ya wasanii ambao wako kwenye Kikosi Kazi hamna msanii ambaye anatoa solo project. Kwa hiyo tumelikamilisha hili, kwa hiyo watu wategemee album, then pia wategemee kazi binafsi kutoka kwa kila mmoja.
Amini.
Yes.
Sound good wenyewe wanasema.
Yeah.
Sounds good.
Yeah, ina sound good, yeah.
Yes.
Nyandu Toz, EP tayari 26 Life mtaa umepokea. So kitaalam tukiona EP tunajua album iko karibu kuja.
Yeah, inshallah. Soon.
Kwa tungoje, tuendelee kusubiri.
Yeah. Mungu atupe uzima.
Haya bana. Ndio. Wewe ulinipa taarifa Nyandu Toz kumuhusu Divocate. Kaniambia bana, kuna brother mmoja anafanya hivi na hivi hivi na vile, na baadaye nilipokuja kusikia ni mwenyekiti wa serikali za mitaa, nikajaribu kujiuliza kidogo, sasa anafanyaje?
Yeah.
Anafanya fanya vipi? Kumbe tayari mtu ana EP kabisa.
Yes.
Mlikutana wapi? Mmejuana vipi nyie?
Adivo ni rafiki yangu wa utotoni, yani kwamba nimeanza naye sanaa tangu vile ninavyojulikana Dogo Hamidu huyu alikuwepo. Sema kwa sababu alikuwepo anazingatia sana darasani, ikawa kuna muda tunapishana, yeye akiendelea na darasa mimi naendelea na mtaa.
Noma. Ndio.
Yeah man. Kwa hiyo tulipita njia tofauti afu tumekuja kukutana.
Yeah, noma sana.
Yeah man.
Unajua ukutana na rafiki wa utoto na mko kwenye harakati za utu uzima, inapendeza sana.
Yeah man.
Songa, kwako wewe iko vipi?
Ipo pia kama mimi pia kama ilivyo kwa Nyandu, Bwana Divo mimi ni mshikaji wangu muda mrefu sana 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 sana. Na mimi nimemfahamu anafanya hii rap kabla hata kuingia kwenye siasa, kabla anasoma tangu yuko Makongo pale. Kwa hiyo hadi sasa hivi amekuja amekuwa, naona bado tena anafanya kile kitu, kwa hiyo ni jambo zuri. Alafu pia ni mwenyekiti wangu wa serikali za mitaa.
Na wewe unakaa mitaa hiyo.
Yeah, yes.
Basi usalama. Maana unakuwa
Usalama kabisa.